Ninaitwa Dr. Chris Mauki, naomba uniruhusu nikupe mambo manne ya kukumbuka unapoanza mwaka. Niruhusu nikupe mambo manne unatakiwa kuyakumbuka unapoanza mwaka. Tafuta video yangu, nimefundisha kuhusu mambo ambayo hutakiwi kuyasahau katika Christmas. Na unafahamu Christmas kuja mwaka mpya ni wiki moja tu. Tena tunakwenda kwenye mwaka mpya. Naomba nikutakie heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka 2023. Happy 2023 year. Nakutakia mwaka huu ukawe mwaka wa baraka katika maisha yako. Ukawe mwaka ambao unakutana na ndoto zako na vision zako ambazo umekuwa na kiu nazo mara nyingi. Nakutakia mwaka huu ukawe mzuri na mafanikio makubwa kuliko mwaka jana. Yale mambo ambayo umepitia magumu 2022, Mungu akayasawazisha katika maisha yako katika mwaka 2023. Lakini kwa sababu kila mchakato una sababu na kila sababu inaandaliwa, naomba nikupe mambo manne ya kukumbuka unapoanza mwaka. Jambo la kwanza, jitahidi kufanya tathmini ya mwaka uliopita. Nini ulikuwa umekipanga uachieve mwaka 2022? Nini ambacho ulikuwa umepanga kufanya? Nini ambacho uliweza? Nini ambacho ulishindwa? Kwa nini ulishindwa na vitu kama hivyo? Fanya tathmini ya mwaka jana. Usikurupuke na kuingia kufanya planning za mwaka 2023 wakati hujajua tathmini yako ya mwaka 2022. Hatuna culture hiyo sisi watu weusi ya kufanya tathmini ya maisha yetu binafsi, lakini naomba nikwambie, fanya tathmini ya malengo yako ya mwaka jana, malengo ya familia, malengo yako binafsi, malengo ya kiimani, malengo ya kiafya. Lakini jambo la pili, hakikisha una malengo ya mwaka huu. Hakikisha una malengo ya mwaka huu. Hakikisha una malengo ya mwaka 2023. Sasa hilo ni jambo baada ya kufanya tathmini ya mwaka jana. Sasa unaweka malengo ya mwaka huu. Na naomba nikwambie, kuna mambo utafanya tathmini ya mwaka jana utagundua kabisa kwamba hayakwenda sawa na mengine huku ya achieve, huku yafikia. Hayo ndio yatakuwa yaanze kuingia kwenye plan za mwaka 2023 na ukimbizane kuyafanya baada ya kujua kwa nini uliyashindwa mwaka jana. Jambo la tatu, weka mikakati ya kutatua changamoto za mwaka 2022. Yale mambo yote ambayo unafahamu kabisa uliyashindwa kwa sababu ya changamoto fulani, uliyashindwa kwa sababu ya udhaifu wako binafsi, uliyashindwa kwa sababu kuna vitu ulishindwa kuvifanya, uliyashindwa kwa sababu kuna uvivu au kuna uzembe. Hizo ni changamoto ambazo zilikutana wewe 2022. Weka mikakati madhubuti ya kutatua ili mwaka huu 2023 usije ukajikwaa ulipojikwaa mwaka jana. Mwaka huu 2023 usije ukakwama ulikokwama mwaka 2023, mwaka 2022. Mwaka huu 2023 usije ukakwazwa na kuumizwa na kufanywa kushindwa na watu wale wale na sababu zile zile zilizokusumbua mwaka jana. Maana yake hapo kutakuwa hakuna mabadiliko yote katika maisha yako. Na jambo la mwisho na la nne, gawanya malengo yako katika makundi. Nimefanya hicho kitu na ndio imekuwa maisha yangu. Usiseme tu una malengo ya mwaka 2023. Yagawanye katika makundi ili yawe madogo yanayoweza kufikika kirahisi na yawe yako very specific. Kwa mfano, malengo yangu ya kifedha ni haya, malengo yangu ya kiimani kiroho ni haya, malengo yangu ya kiafya ni haya, malengo yangu ya kifamilia ni haya, malengo yangu ya kijamii ni haya. Jifunze kuyagawanya malengo yako kidogo kidogo ili uweze kuwa unatiki pale ambapo unaweza kuyafikia malengo yako. Naomba nikwambie, ukiweza kuishi maisha haya na mambo haya manne, mwaka 2023 mwishoni utasherehekea zaidi ulivyosherehekea mwaka 2022. Utaweza kunyanyua mkono wako juu na kusema asante Mungu kwa sababu nimefikia malengo yangu makubwa na mengi kuliko mwaka jana. Na I'm very much sure, I promise you, mwaka huu utakuwa wa baraka zaidi katika maisha yako. Naitwa Dr. Chris Mauki.